Kwa mara ya kwanza tangu kuchaguliwa kwake, Rais William Ruto amezuru eneo la Kibra ambalo linaaminika kuwa ngome ya mpinzani wake mkuu wa kisiasa Raila Odinga. Rais alifika hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mpango maalum wa nyumba za nafuu, jinsi alivyoahidi wakati wa sherehe za Mashujaa. Kiongozi huyo wa taifa la Kenya, hata hivyo, alitumia jukwaa hilo kupiga marufuku mpango maalum wa kazi mtaani, mradi ambao anasema umepitwa na wakati.
Mambo ya kazi mtaani ni mambo zamani. Ile kazi mtaani ya kuokota takataka na nini na nini, hapana, tuachane na hiyo. Sasa kazi itakuwa hii. Nyinyi mnanielewa? Hiyo kazi mia, hiyo, sikizeni. Hiyo kazi ya mtaani, hakuna kazi ya mtaani tena. Kazi ni hii ya kujenga manyumba hii.
Rais Ruto wakati huo huo amewahakikishia wenyeji wa Kibra na haswa vijana kuwa watapewa kipaumbele katika nafasi za ajira wakati wa mradi huo wa ujenzi wa nyumba hizo, na kusisitiza kuwa amezungumza na magavana kutoka kaunti zote 47 ili kufanikisha mradi sawia katika miji kote nchini Kenya.
Nimemwambia huyu muungwana, wale watu wa kwanza ambao wataajiriwa katika kazi hii ni watu wa hapa Lang'ata na watu wa Kibra, ndio watakuwa wa kwanza.
Rais ambaye amesema mradi huo utakamilika baada ya kipindi cha miaka 2, amedokeza kuwa nyumba hizo zitakuwa bora kuliko mpango wa kuboresha makazi duni ulioanzishwa wakati wa serikali ya marehemu Mwai Kibaki.
Pale mbeleni tulikuwa na slum upgrading, lakini shida iliyokuwa na hiyo slum upgrading pale nyuma ilikuwa ni kwamba
Wa kazi mtaani ulianzishwa mwaka wa 2020 na mtangulizi wake Rais Uhuru Kenyatta kama njia ya kuwapa afueni ya kazi vijana nchini Kenya. Victor Wanaswa, Mwanzo TV.
Thank you, Excellency.